Wanakufa, anafariki dunia.
Hufariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi?
Naam. Ehe. Unaona hiyo swali, amekufa lakini yako wa?
Wapi?
Tembea kwa makanisa ya leo, anza na Wakatoliki, amekufa ako wapi? Watakwambia nini? Ako purgatory. Kuna dhambi yako nayo kidogo, lazima asafishwe ndio ingie mbinguni.
Sasa tunauliza, kwa sababu mada yetu inaongelea kuhusu wafu wako wapi? Wafu wako
Ndio unaona wanafanya hao ni Wakatoliki. Enda kwa Anglikana, enda kwa hii makanisa yote, ndio unaona wanachukua mazishi, wanachukua majeneza za watu wamekufa, wanaenda kufanya misa za wafu. Maiti inapelekwa kanisani. Kwanza nisaidie 12:27 kitabu cha Marko. Wewe mfungulie katekisimu misa za wafu, nikuonyeshe majangili wa imani wanafaa kufungwa. Soma hiyo
12:27,
27 Marko,
kitabu ni cha Marko, kinasema hivi.
twende soma.
Inasema yeye si Mungu wa wafu,
Yeye si Mungu wa wafu, hivyo kwa hiyo Mungu sio Mungu wa, ndio unaona katika Biblia wale walienda mbinguni walienda wakiwa hai.
bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Wa wafu.
Elijah, Musa, Yesu, Enoko, Wakristo wa leo.
Hai, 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 wanaenda wakiwa maiti.
Hapo ndio tunajadili, hapo ndio nataka tujadili hapo. Sasa anza na misa za wafu ndio tuweke ibada vizuri, usikose mambo ya ajabu. Mazishi zote za leo hakuna mtu anaenda kwa shetani, ndio huyo ameenda mbinguni. Ngoja ngoja kidogo, soma
Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
twende.
Inasema hivi. Ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Misa, yani sanduku ya maiti iko hapo kanisani, watu wamejazana, misa inatolewa kwa ajili ya wafu. Maana yake ni gani?
Kutolea misa kwa ajili ya wafu kunamaanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu.
Padre anapoongoza misa anasomea nani hiyo misa?
Anasomea marehemu.
Watu wote wakienda nyumbani misa itasimama, itaendelea, anasomea marehemu.
Hapana.
Twende
Marehemu walioko toharani ili kwamba wapate kuingia mbinguni.
ili tunauliza Biblia, mtu akifa anaweza sikia chochote? Anaweza kuelewa mambo ya Biblia? Ituambie. Piga hiyo Mhubiri 9:5, alafu tuingie kwa kifo. Mtu akifa nini inafanyika? Ndio uone vile shetani aliweka mizizi katika imani za leo. Soma hiyo 9:5 Mhubiri.
Mhubiri 9:5 inasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua kuwa watakufa,
Twende. Walio hai wanajua ya kwamba, soma,
watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, hawajui neno lolote,
ati weka maiki hivi, waves ziko pale mshike. Lakini wapo
hawajui neno lolote.
Wajaluo mpo, mbona maiti zetu zinajua? Zimejua zinaenda kuzikwa, zinaanza kuleta kichwa, mpaka wanaleta mechanic specialist, anasema gari iko sawa, kurudisha twende. Omolo amekataa kwenda, amejua anaenda. Wajaluo, enda huko Waluya. Wewe unatoka wapi kwenu?
Haleluya.
Bungoma.
Kakamega.
Kakamega, mimi natoka Siaya. Si unaona tuko na shida?
Kubwa.
Maiti za kwenu zinajua, maiti za kwetu pia zinajua.
Sinajua.
Uliwahi kusikia maiti ya mzungu imejua?
Haijawahi.
Mbona ni za sisi wawili? Sasa angalia hapa. Biblia inasema kwa sababu wafu walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Endelea na hilo andiko.
Wala hawana ijara tena, kwa sababu kumbukumbu lao limesahauliwa,
Kwa nini? Mtu akizikwa kumbukumbu lao.
limesahauliwa.
Kwa hiyo makanisa ya uongo yanaenda.
Makumbusho,
Hiyo ni ya kwanza, makumbusho. Uongo, hakuna kitu kama hicho. Ndio unaona Musa mwili wake ulifichwa. Mungu hakutaka makumbusho na ibada za wafu, hataki. Sema kama alikufa akikupenda, kama alikufa akikuchukia, twende
mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lifanyikalo chini ya jua.
kabisa, twende ya hawana sehemu katika jambo lolote linalofanyika chini ya juu.
Ya jua.
Na wale wanakwamisha magari hapo Kericho, magari imekataa kunyao ni akina nani? Nakuja kujibu. Ayubu 7:9. Job chapter 7 verse 9.
Inasema hivi, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, na vivyo hivyo
Sikia. Twende.
Ehe.
Huyo ashukaye kuzimu
Yule ambaye tunamshusha kuzimu.
hatashuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani mwake, nyumbani kwake.
Ehe. Hatarudi tena wala.
Kusuba. Sasa tunaingia mada yetu ya leo, inauliza swali, wafu wako wapi? Wafu wako wapi? Kwa nini tuwe na mada hiyo? Kwa sababu mada hii imesababisha Wakristo na Waislamu kufanya ibada ya wafu. Ibada ya wafu si halali. Ibada ya wafu si halali. Ibada ya wafu, kwa mfano leo Wakatoliki wale wako hapa, sikilizeni vizuri, usije hapo mkajificha hapo mseme usiongee kanisa yetu. Nitaongea, lakini sitawawekelea, nitawaambia ukweli. Muumwe, mwende mkunywe maji mlale, hamutakuwa na otherwise. Hamutakuwa na otherwise. Otherwise nyingine ni kuja kukalia kiti hapa kuniprove wrong biblically. Biblia iseme amedanganya. Kusema hivi, Mariamu mama wa Mungu tuombee. Wewe na mchawi hakuna tofauti. Kwa nini? Kumbukumbu ya Torati 18:10. Sikia, mwenye anasema Maria muombee na mchawi. Mchawi yule anazunguka nyumba ya watu usiku akiwa uchi. Na mtu anasema Maria tuombee, na wengine ambao wanaombewa na wafu. Fadhali hata Waislamu hawatuombee na agaigai. Wao wanasema tumswalie Muhammad. Sasa wao nao wanamswalia maiti. Huwezi kuombea mfu na mfu hawezi kukuombea. Hebu sikia, wale Waislamu wanamuombea Muhammad na ni maiti, wanamuombea ni makosa. Maiti haombewi, na maiti haombei mtu. Hakuna uhusiano wa watu walio hai na watu waliokufa. Mahusiano hayo hakuna, hakuna wa kusaidia mwingine. Msomaji, soma hiyo.
Naam, inasema hivi: asionekana kwako mtu ampitishaye mwanao au binti yake kati ya moto, wala asionekana mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo,
Ehe. Mungu amekataza. Mungu amekataza. Mungu amekataza. Mungu amekataza. Mungu amekataza. Hata mtu arogae Mungu amekataa.
amekataza.
Twende.
Wala mtu apandishaye pepo, amekataza.
Mungu amekataa. Safi.
Wala mchawi,
Mchawi amekatazwa,
wala mtu awaombaye wafu,
au mtu awaombaye, au mtu awaombaye, mtu amekufa hafai kuomba.
wafu, wafu, akuombwa.
Swali sasa kwa Wakatoliki, mnaombaga Maria awaombee, alifufuka lini akawa hai? Kujeni hapa mjibu, ama mupige simu polisi. Alifufuka lini Mariamu ili awaombee? Mariamu hajafufuka mpaka wa leo, atafufuka siku ya mwisho. Kwa hivyo maiti ya Mariamu, Mariamu akiwa mfu hawezi kuwaombea Wakatoliki. Kwa hivyo Wakatoliki kusema Maria awaombee na watu ambao wanaroha hakuna tofauti, kwa mujibu wa aya nimetoa. Sasa nisaidie kitabu cha Warumi 8:34 inasemaje?
Hii kitabu ni kile cha Warumi 8:34 inasema hivi,
Warumi 8:34. Kwa nini tunasema Yesu anatuombea? Kwa nini? Kwa nini Mariamu hawezi kutuombea? Kwanza ni maiti, amekufa. Ni kwa nini Yesu anatuombea? Soma tusikie.
inasema ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Yesu Kristo ndiye aliyekufa,
namna zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
na yuko mkono wa kuume wa Mungu,
na ako mkono wa kuume wa Mungu.
Tena ndiye anayetuombea
Kwa hivyo Yesu anatuombea akiwa maiti au anatuombea akiwa hai?
akiwa hai,
Amekufa akafanyaje?
Akafufuka
Ako mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu
Kwa hivyo anatuombea akiwa hai, Wakatoliki na waomba hapa, mtuambie, mnasemaga Maria awaombee, alifufuka lini akawa hai?
akiwa hai.
Njooni mjibu hapa. Njooni mjibu hapa. Yesu peke yake ndiye muombezi. Maria sio muombezi abadan. Hiyo tumeweka kando. Sasa tunauliza, kwa sababu mada yetu inaongelea kuhusu wafu wako wapi? Wafu wako wapi? Biblia inasemaje? Msomaji, kabla hatujajua maiti ni nani, wafu wanaenda wapi, kwanza tujue mtu anaitwa mfu ni nani?
Naam. Naam.
Mfu, maiti ni nani?
Naam.
Kwanza nisaidie 2:7 kitabu cha Mwanzo. Utapata maiti wengine wa kupelekwa Kisumu wanakataa kwenda na amekufa. Tena kataa kwenda, wazee wanatoa koti. Ati unaenda ama uende na amekufa. Maiti wa Waluhya wanakataa. Alafu wanasema tugeuze gari, kichwa iangalie baada hii. Tugeuze kichwa yake iangalie baada hii na baada hii ingine iangalie miguu, aone kama anaenda huko kichwa hii. Abadan, maiti hawezi kujua anaenda wapi, hawezi. Hao maiti wa Waluhya na hao maiti wa Wajaluo, sijui maiti wa Wakisii wanafanya fanya nini sijui, au mtanieleza.
Hata Wakisii wako hivyo hivyo tu,
Sijui maiti wa hapa Kisii kama wanakataa kwenda.
hawezi sema.
Msomaji, 2:7 kitabu cha Mwanzo unasemaje?
Inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kama vumbi ya ardhi,
Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo Mungu aliunganisha nini?
Mavumbi na pumzi, mtu akawa nafsi hai
Na akawa. Kwa hivyo hawa watu wamesimama hapa mbele yangu, hawa watu wamesimama mbele yangu, hawa wameunganishwa, si wako hai?
kabisa.
Kama wangekuwa si hai hawangesimama hivyo, lakini wako hai kwa sababu mavumbi ya Mungu aliyotengeneza na pumzi yake iko ndani yao, hazijatengana.
Naam, kabisa.
Pumzi ikitoka, huyo mtu anaitwa maiti. Zaburi 104 mstari wa 29. Soma tusikie.
Zaburi 104
Waislamu nao ndio balaa. Waislamu wanaenda kwa makaburi, kwa makaburi. Wakienda kwa makaburi, unajua kuna makaburi ya Waislamu. Kwanza kule Nairobi kuna mahali Waislamu wote wanazikwa, inaitwa makaburi ya Waislamu. Kuna gate. Kila siku utaona Waislamu wakiingia, asalamu alaikum, asalamu alaikum, wanasalimia hiyo makaburi. Sasa mimi nauliza, kuna siku mlijibua? Kuna siku mlisema salamu alaikum, nikasema alaikum salam? Sasa unasalimiaje watu ambao hawajibu? Kila siku unawasalimia, unawasalimia. Alafu anaambiwa na imamu ati baba yako amekufa, ako kwa kaburi. Sasa unatakikana utoe sadaka ili baba yako asamehewe dhambi. Huwezi kuomba Mungu kwa dhambi ya mtu yako. Kama alikuwa mwizi, atafufuka mwizi. Usifikiri hata mtazika mwizi afufuke mchungaji. Kama ulikufa ukifikiria kwenda kunywa chang'aa, utafufuka ukifikiria tu. Si ati ulikufa ukifikiria kwenda kwa chang'aa, ati ufufuke ukifikiria kwenda kanisa. Hakuna. Unajua kukufa ni kama kulala. Unapolala asubuhi, unapolala jioni, unakuwa umepanga kesho nitafanya 1 2 3 4 5. Unalala. Ukilala usisingizi ni nusu ya kukufa. Ukiamka unaamka na ile ulifikiria kufanya, unaendelea kufanya hivyo.
kabisa.
Hivyo ndivyo utakavyoamka siku ya ufufuo. Si ati ukufe mtu wako hapa na jeneza tumemweka hapa, tunakuombea ati Mungu msamehe. Hakuna. Huo ni uongo. Soma msomaji.
Inasema hivi, wewe uficha uso wako, wao wanafadhaika,
Unauficha uso wako, wao